Labda dawa ya hili ambapo tunaliona linatokea kwa mara nyingine tena Tanzania tunakosa medali, nini Watanzania wafanye ili tuweze kuvunja mwiko huu?
Unajua tuna miaka 44 leo. Nilikuwa nahesabu kama itakuwa miaka 43. Nikitegemea kwamba hawa wakati au grupu la kiume na grupu la kike watapata medali. Lakini ndio ikasema kwamba nani sasa tuna miaka 43, lakini sasa hivi inakuwa miaka 44. Ninavyoongea hapa na nyinyi inakuwa 44. Kinachotakiwa sasa hivi taifa zima tupige kelele, tuombe kwa tunahitaji medali. Tupige kelele kwamba tunahitaji medali. Sio kila wakati, kwa sababu mchezo wa riadha umeleta sifa kubwa sana. Mchezo wa riadha ndio umeshiriki mashindano yote ya kimataifa na ndio imeletea sifa. Tunahitaji goli la mama, kwa sababu mama ana magoli anawapatia watu, wanapewa hela, wana football ikiqualify tu nasikia wamepewa milioni 500. Haya, kidogo kidogo tu na sisi tupendelewe namna hiyo. Najua sisi hatuna watu wa kuingia uwanjani wakati tunakimbia. Labda tungekuwa tunapata sifa za nani, lakini viwango vya kwenda kimataifa, sisi tunaenda viwango vya kimataifa kuliko mpira wa miguu. Kwa hiyo lazima na sisi tuangalie kwa macho mawili, au kama kuna matatu tuangalie macho kwa matatu, kwa sababu sisi mchezaji akiqualify kwenda ngazi ya kimataifa kama hii anatakiwa apewe goli la mama. Unaona? Akiingia kwenye mchezo wa raundi ya kwanza apewe pia goli la mama. Unaona? Ili iwe motivation kwa watu wengine. Kwa sababu tunaangalia magoli ya mama na zawadi kwa nini, alafu unakuta tu mpira ukiingia tu alafu wanaunda kamati za kufanikisha. Kwenye riadha kamati hazifanyiki. Unaona? Huyo mimi inaniuma. Unaona? Na sisi tuundiwe kamati mchezo wa riadha ili kwa tufanye ushindi. Kwa hiyo naomba 2028 kuanzia kesho au ngapi, serikali iangalie unde kamati ya ushindi tupate medali. 2032 tuume kamati sasa hivi ya ushindi.
Asante. Sasa labda maoni yako ya mwisho kwa makocha wa riadha wa nchi hii, nini kifanyike ili tuweze kuzalisha vipaji vingi zaidi kwa uwanda mkubwa zaidi wa mchezo wa riadha, tofauti na hivi sasa? Miaka mingi tumekuwa tukifuzu kwa mbio ndefu tu, lakini riadha ina uwanda mpana mno. Tumeona huko uwanda wa riadha ni mpana mno, lakini Tanzania leo hii ukitembea au ukimuuliza mtu riadha ni nini, atakwambia ni marathon.
Kweli.
Sasa nini wito wako? Nini kifanyike ili riadha iweze kupanuka na tuweze kujipambanua kihalisi zaidi kwa uwanda mpana wa riadha?
Bahati nzuri naongea na mtu mwelewa ambaye anajua mambo ya mchezo. Kwa wewe Turo umekuwa kwenye mambo ya riadha kwa muda mrefu, na watu wasikuchukulie kwamba wewe ni mwandishi wa habari tu, wakuchukulie kwamba umekuwa mtaalamu kwa mambo ya riadha, unafahamu sana. Kwa hali tulionao sasa hivi, kwa makochi tulionao wa Kitanzania, mimi naomba makochi wa Kitanzania sasa wawe wa kwenda kule mikoani kutafuta vipaji, tutafute makochi kutoka nje wa kuweza kuandaa programu nzuri ya kuweza kupata kuweza kwamba tunaweza kupata medali. Uganda wana miaka karibu 10 na kitu ambayo walileta Mjerumani ndiye akasimamia program Mjerumani. Sisi tukaletewa Mjerumani, kama unamkumbuka Turo, alikuwa anaitwa Toms. Na kariba ya yule alikuwa Uganda, sisi hatukumtumia vizuri, akaondoka. Tungekuwa tuko katika hali hii sasa hivi, nakwambia kama tungemtoa Mganda huyu tena anaitwa Guta, na mimi nakumbuka alinifundisha nikiwa Nairobi kwenye program fulani ambayo nilikuwa nachukua masomo kule ya mambo ya coaching haya. Ndio Waganda wakamchukua akawa permanent Uganda, akabadilisha hali ya Uganda. Ndio sasa Uganda unaona inafanyaje? Inafanya vizuri sana. Botswana ni kainchi kama mkoa wa Tanzania, mojawapo mkoa, wanapata medali, na mara ya kwanza katika Afrika mchezaji wa Kiafrika kushinda mita 200. Licha ya yule alikuwa nani kule Angola, nani huyu nani alikuwa anaitwa nani wa Angola, ndiye alikuwa anaingia na 2 3 ngapi 4 4, unaona. Lakini kwa mara ya kwanza unaona amepata medali ya 200 mara ya kwanza, kitu cha ajabu, unaona.
Tebogo.
Sasa na sisi tunatakiwa tukae kama tukiwa taifa, sio kama taifa, sisi ni taifa lenye sifa zote, unaona. Tuhakikishe kwamba tujipangie mkakati kwamba tunahitaji medali.
Tupate medali. Kwa hiyo tunaanzia sasa hivi, tukae mwezi huu watu tukae kwamba tuwe na kauli moja tukiwa taifa kwamba tunahitaji medali. Watu wote waseme tumechoka na mambo ya kusema kwamba tumejifunza, tunakaa vikao, tunajenga viwanja, unasema viwanja viwezi kuzalisha mchezaji. Kinachozalisha mchezaji ni program ya kutoka vijijini kuja shule. Shule hazina viwanja. Shule hazina walimu wa kufundisha riadha. Unaona? Shule hazina facilities kama vitufe na nini na nini. Sasa wale wachezaji tutawapata wapi? Unaona? Academy nzuri ni shule hizi tulizonazo Tanzania, sio academy zingine mtu utajenga majengo mangapi. Academy ambayo inazalisha wachezaji ni mashule kama tulivyokimbia sisi enzi za zamani miaka 70, ambayo tulikuwa na uyoga wa wachezaji wengi kutoka Iringa, Mbeya. Sasa hivi upate mchezaji kutoka Mbeya, upate mchezaji wa Iringa, na ndio ilikuwa inaongoza kwa wasichana. Kigoma ndio ilikuwa inaongoza wakimbiaji sprinters. Mita 100 walikuwa wanatoka Goma. Ukienda Kagera, miruko na sprinters walikuwa wanatoka huko. Unaona? Sasa kwa nini tufanye hivyo? Kwa nini? Na watoto wana vipaji. Kuna mashindano ya shule za msingi haya mnaita UMISHUMTA sijui na UMISSETA. Na kwa nini yafanyike kama tuwezi kuendeleza hao watoto? Kwa nini hatufanyiki? Ninaomba wanasiasa wanaokaa kwenye majukwaa waongelee na mambo ya michezo, waongelee hasa riadha. Naona, nakumbuka mwaka 76 rais wetu anakuja kufungua uwanja, Mwalimu Nyerere alikuwa anafungua uwanja wa ule wa Tate kwa mara ya kwanza kwa nchi ya Afrika, Zanzibar. Alisema katika balozi namba 1 ni wanamichezo hawa, ndio balozi wangu namba 1, wanatangazia nchi, inajua nchi yetu iko wapi. Sasa kama inasemekana hivyo, wanasiasa nao kwenye majukwaa waongelee mambo ya michezo, wasiongee mambo ya siasa peke yake.
Asante sana coach, na kila la heri.
Asante, asante, asante sana.